Tunaanzia jijini Dar es Salaam. Hatimaye Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta anatarajiwa kufanya ziara rasmi ya siku mbili kuanzia Disemba 9, ambapo atakuwa mgeni rasmi katika sherehe za uhuru zitazofanyika jijini Dar es Salaam. Balozi wa Kenya nchini Tanzania Dani Kazungu amesema Rais wa Kenya atakuwa mgeni rasmi kufuatia mwaliko alioutoa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu aliyoutoa Mei mwaka 2021. Akiwa hapa nchini, Rais Kenyatta na Rais Samia watashuhudia utiaji saini mikataba 8, makubaliano ambayo yatahusisha masuala mbalimbali. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta anatarajiwa kufanya ziara rasmi ya siku mbili Disemba 9, ambapo atakuwa mgeni rasmi katika sherehe za uhuru zitazofanyika jijini Dar es Salaam. Tukibaki hapo hapo jijini Dar es Salaam, miaka 60 ya uhuru, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan katika kipindi cha miaka 60 Tanzania imefanikiwa kujenga uchumi hadi kufikia nchi ya uchumi wa kati chini mapema kuliko uliokadiriwa kwenye malengo ya dira ya taifa. Katika hotuba yake katika taifa Disemba 8 mwaka 2021 amesema wastani wa pato wa mtu kwa mwaka ni mwaka 1961 ilikuwa ni shilingi 776 na kwa mwaka jana mwaka 2020 ni kwa shilingi 2653. Jambo hili linaongeza hadi ya machoni mwa jumuiya ya kimataifa na kuondolea unyonge unakunyanyapaa. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Katika miaka 60 ya uhuru, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan katika kipindi cha miaka 60 Tanzania imefanikiwa kujenga uchumi hadi kufikia nchi ya uchumi wa kati wa chini mapema kuliko iliyokadiriwa kwenye malengo ya dira ya taifa. Akiendelea kuongea, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema Tanzania imepiga hatua kubwa kwenye miundombinu ya umeme, akieleza kuwa kabla ya uhuru nchi ilikuwa na uwezo wa kuzalisha megawatt 17.5 za umeme, lakini sasa ni megawatt 1909. Amesema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, lengo letu ni kuendelea kuongeza uzalishaji wa umeme kutokana na vyanzo jadilifu kama jua, upepo, joto, ardhi na vinginevyo, ili kuendana na malengo ya kugeuza Tanzania kwa nchi ya viwanda. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema Tanzania imepiga hatua kubwa kwenye miundombinu ya umeme, akieleza kuwa kabla ya uhuru nchi ilikuwa ina uwezo wa kuzalisha megawatt 17.5 tu za umeme, lakini kwa sasa ni megawatt 1909. Akiendelea kuongea, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema kwa mwaka 1961 kulikuwa na hospitali 1000 na ilikuwa na hospitali 113, vituo vya afya 22 na zahanati 1188. Hivi sasa nchi ina jumla ya zahanati 7163, vituo vya afya 9219 na hospitali 369. Ameongeza kusema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, tunaendelea kuboresha sekta hii kwa kuhakikisha tunaajiri madaktari wengi zaidi ili tuweze kufikia viwango vya Shirika la Afya Duniani WHO. Ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiendelea kuongea katika mkutano wake amesema mwaka 1961 kulikuwa na hospitali 113, vituo vya afya 22 na zahanati 1188. Kwa hivi sasa nchi ya Tanzania ina jumla ya zahanati 7163, vituo vya afya 929 na hospitali ni 369. Amesema sote ni mashahidi, Tanzania imekuwa na mfumo bora wa kuweka viongozi madarakani unaoheshimiwa na imara kupitia chaguzi zinazofanyika kila baada ya miaka mitano. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema wananchi wamekuwa wakitekeleza haki yao ya msingi ya kikatiba ya kuchagua viongozi wanaowataka. Wakati tunapata uhuru, nchi yetu ilikuwa na wabunge 80 tu, kwa sasa ni wabunge 391. Na taarifa kutoka nchini Ujerumani, bunge la Ujerumani limepiga kura kumpitisha Olaf Scholz wa Social Democratic Party kuwa kansela mpya wa nchi hiyo baada ya Angela Merkel ambaye ameitumikia Ujerumani kwa miaka 16. Scholz mwenye umri wa miaka 63 ambaye alihudumia kama makamu kansela wa waziri wa fedha katika serikali iliyopita ataongoza serikali mpya mseto kati ya SPD na vyama vingine viwili. Ni taarifa kutoka nchini Ujerumani. Bunge la Ujerumani limepiga kura kumpitisha Olaf Scholz wa Social Democratic Party kuwa kansela mpya wa nchi hiyo baada ya Angela Merkel ambaye ameitumikia Ujerumani kwa muda wa miaka 16. Na taarifa kutoka huko nchini Bangladesh, mahakama imewahukumu adhabu ya kifo wanafunzi 20 wa chuo kikuu kufuatia mauaji ya mwaka 2019 ya kijana aliyekosoa serikali kwenye mtandao ya kijamii.
Mwili wa Albert Fahad aliyekuwa na umri wa miaka 21 ulipatikana kwenye bweni lake saa kadhaa baada ya kuandika ujumbe kwenye Facebook akilaumu Waziri Mkuu Sheikh Hasina kwa kusaini makubaliano ya kugawana maji ya India. Alipigwa na gongo la cricket, vifaa vingine butu kwa saa 6 na wanafunzi wenzake 25 waliokuwa wanachama wa Al-League tangu katika tawi la wanafunzi chama cha tawala cha Bangladesh Chhatra League BCL. Ni taarifa kutoka nchini Bangladesh. Mahakama imewahukumu adhabu ya kifo wanafunzi 20 wa chuo kikuu kufuatia mauaji ya mwaka 2019 ya kijana aliyeikosoa serikali kwenye mtandao wa kijamii. Na katika michezo na burudani, katika ligi ya mabingwa barani Ulaya, timu ya Manchester United imeweza kutoa draw na Young Boys katika mchezo uliochezwa katika dimba la Old Trafford. Manchester imefanikiwa kuongoza kundi huku mechi yake ya pili ikiahirishwa kati ya Atalanta, vijana kutoka kule nchini Italia wakiahirishiwa mechi yao kucheza na vijana wa Villarreal, na gemu hiyo itachezwa leo Disemba 9 mwaka 2021. Katika michezo mingine, timu ya Bayern Munich imeweza kuisambaratisha vibaya timu ya FC Barcelona kwa kuichapa goli 3-0. Benfica imeweza kushinda yenyewe goli 2-0 kwa kumpiga Dynamo Kiev. Katika michezo mingine, FC Salzburg yeye ameweza kumsambaratisha mwingine kutoka Spain, huyo ni Sevilla, kwa kumpiga goli 1-0. Wolfsburg ukiwa nyumbani Ujerumani wameweza kutandikwa na Lille, vijana kutoka Ufaransa, akipigwa goli 3-1. Michezo mingine iliwakutanisha Juventus bibi kizee kutoka kule jijini Juventus huko Italia wenyewe katika jiji la Italia hapo Juventus Milani hapo wameweza kumfunga Malmo goli 1-0. Zenit St Peters yeye kaweza kudraw goli 3-3 na timu kutoka nchini Uingereza, timu ya Chelsea. Michezo mingine ambayo inaendelea kuchezwa leo itachezwa moja Desemba 9. Leo ni mechi iliyoahirishwa kati Atalanta versus Villarreal, mechi iliyoahirishwa na mechi hiyo itapigwa huko nchini Italia. Tukiangalia katika Europa League leo, Europa itatetema huko nchini Ufaransa, akianza Lyon yeye atamkaribisha Rangers, Sparta atamkaribisha Bournemouth, huku Real Sociedad yeye atacheza na PSV vijana kutoka nchini Uholanzi. Sturm Graz atacheza na Monaco vijana kutoka huko huko nchini Ufaransa. Legia Warsaw wenyewe watacheza na Sparta Moscow majira saa 2:45. Mechi nyingine kali kabisa itawakutanisha vijana wa Napoli wauni kutoka Italia, wenyewe watamkaribisha Leicester vijana kutoka Uingereza katika mechi kali itayochezwa majira saa 2:45. Mechi nyingine itawakutanisha Fenerbahce versus Frankfurt, Royal Antwerp versus Olympiacos. Mechi nyingine itakuwa Lazio atamkaribisha Galatasaray, Marseille vs Lokomotiv Moscow, Ludogorets Razgrad atamkaribisha Midtjylland, FC Braga atacheza na Selena, na mechi nyingine itakuwa kati ya Celtic versus Real Betis, Fenerbahce versus Bayer Leverkusen. Genk vijana wa zamani wa Mbwana Ali Samatta wenyewe watacheza na Rapid Vienna, huku West Ham United vijana kutoka nchini Uingereza yeye atacheza na Dynamo Zagreb. Mechi nyingine itawakutanisha kati FC Ashreki atacheza na Maccabi Tel Aviv. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.